Kama za studio.
Yo, what's up, guys? It's a bright, bright morning, and today I'm here with one Papa Lewiso, fan 001 wa Gor Mahia.
Ah, mimi si 001, unanionanga mimi nikipewa pesa ya siasa ndio niite 001.
Ile time anatuchi. Haya, niko na fan sugu basi wa Gor Mahia.
Yeah!
Ah, ndugu yangu vipi?
Ah, Kiswahili ya nini kakangu na wewe mwenyewe mweusi?
Sasa mimi mweusi bana, kwani yaingiliaje na salamu za uko freshi?
Ah, ya, fresh, fresh, fresh. Fresh. Fresh kakangu, fresh. Niko fine.
Furaha tele.
Tele, tele tusu.
Mbona teletusu?
Arsenal ina lead, Gor ina lead. Yes.
Congratulations. Naona Arsenal this time round mshabeba ligi ama bado?
Ah, bado juu ile uchawi yenyewe kama mtu wa Man U na TJ Wise na Masagara mnaenda Tanzania, hatuwezi sema tumeshabeba ligi.
Kwani Tanzania ndio kuna uchawi?
Huko ndio kuna Babu Loliondo. Huko ukienda ukirudi kule demu ya mtu mkia inaangalia nyuma. Yes.
Haya, tukiachilia hiyo Papa Lewiso.
Yeah.
Tunaona ligi ya Kenya imekuwa na run kubwa sana. FC Leopard imekuwa kwa mkia ya Gor Mahia hivi inafanya Gor Mahia ipumui.
Wakateleza. Ikakasirika ikaenda. Sasa hii tunapumua kakangu.
Ligi mmebeba?
Wauliza maswali kama mnanyonywa na Mathare, watu wenye nywele ni nusu.
Mathare ukihebu angalia stats utapata Mathare wametufunga for the last how many games?
Mbona mnafungwa?
Si hiyo ni part of the game.
Talent ya muna.
Uliwatch game ya last ya FC Leopard na Mathare?
Ah, yes.
Ehe.
Mlicheza.
Tulicheza.
Lakini sikuja hiyo game, nili feel like mnaenda kunyonywa vibaya sana.
Ah, iko sawa lakini bado tuko on the run.
Ah, sioni.
Before tuende Gor Mahia, unafikiria FC Leopard ukicompare hizo miaka zimepita na ya saa hii, FC Leopard wako
Saa hii kuna improvement. Mimi kitu ile nilikuwa naomba mafans wa Gor, mafans wa FC, mafans wa Shabana, mafans wa Murang'a wakae wakijua kuna kulose na kuna kuwin na kuna kudraw.
Kudraw.
Si ati mtu akidraw mnataka kumpiga, lakini akiwin ni mzuri.
Mzuri.
Eh, akiwin unasikia wakisema ati Ambani ball. Sawa? Akilose Ambani must ngo.
Must go.
No, that's nonsense, bro. Sisi hata hatujaiguza kocha wetu. Sisi tuna dealing na player mwenye amefanya makosa I improve. Sawa?
Improvement iko, si ndio?
Iko. Yeah. La player ukichitua si kumpiga unamgombanisha. Yeah.
Unamwambia tu reality.
Eh, unaambia bro pale nao ulichoma but kuna next time.
Venye wewe sema sili sili na kutumia 100 lakini una
Yes, lakini unajua sasa hii yetu ni kama tumeiweka ni war. Unajua mkishashtua watu sasa wanacheza na uoga. Yes.
Haya, Lewiso, ukiangalia Gor Mahia, kidogo hapo mlikuwa mmeteleza, alafu saa hii mmecatch up.
Yo.
Kwanza Austin ameenda, Duang amekuja. Unaonaje Duang kuja kwa timu yenu?
No, iko fine, iko fine. Unajua pia hawa maplayers wetu wawili hapo nyuma. Duang Chae ni ule nyeusi kabisa.
Eh, huyo alitoka Posta Rangers.
Duang ni inakaa Sudanese.
Eh, huyo huyo.
Duang ako sawa. Hata nani kukuja imesaidia Frank. Eh, kuzama boys wetu wawili pia inafaa wapumzike. Kibwasi na Asilo.
Na, Wanafaa wapumzike.
Ya Asilo. Eh, ya mazee wewe unataka kutoka chanu huko akinyonya tu. Alafu unajua player pia akicheza long sana kiuno inaisha juu. Unacheza madam pia anakungoja uende hata mbili.
Na Wendy.
Na uwezi.
Sili Sili ameumia, anaenda kuwa out of the game for 6 weeks.
Yeah.
What do you think about that?
Eh, kutakuwa na nini shimo hapo lakini Kibwage yako. Eh, so Kibwage na Frank bado anaweza ipiga. Si Frank ameipiga na Sili. Na Kibwage pia anaweza piga na Frank.
Kibwage na Frank,
So sioni uzito sana hapo kwa shimo.
But tunaona of late tumeona coach kidogo akifanya changes kwa ile kikosi yenyu kidogo mna fumble juu unapata nyi mmezoea ile kikosi inaanzanga hiyo saa First 11 yenyu, but coach at least anajaribu kupatia kila mtu chance.
Oh, first 11. Yeah, lakini si unaona hizo chance zinasaidia. Wewe unaona mtu kama nani bado angekuwa bench. Asifua, Asifua. Asifua, I know you from Ghana. I'm telling Morrison will tell you. Eh.
Morrison amekuwa key sana kwa timu yenyu.
Ah, huyo ni mbafia bro. Ni vivenye vitu zenye anakula ni safi. To lose.
Unasema Morrison anakula vitu safi.
Vitu safi. Yeah.
Ai, sawa. So
Lakini hiyo mid imekubali tu. Na huyu jamaa wa kofia mzee. Huyu kapteni wetu wa kofia mzee imeinama hapa. Eh, Alpha.
Alpha.
Na Morrison, hiyo combination iko sawa.
Ni hatari sana.
Ah, hiyo ni moto baba.
Mimi one player mi nitakwambia Gor Mahia nakwanga nimetambua ni Alpha.
Ah, huyo mzee ni mbaya. Au, afadhali upewe nini energy mzuri na unyimwe sauti. Ushaisikia akiongea? Lewicha mambo.
Hii sasa ndio banda ya mpira. Lakini hata mimi of late nimetambua nani huko kwenyu.
Nani?
Kinyanjui.
Kinyashi ni mbaya.
Ah, Kinyashi ameraruka.
Na Kelly Madada.
Madada shida ni ampei time.
Na mafans pia wanampatia pressure mingi sana.
Alafu anampea pressure. Unaona? Game Premier League inacheza, unaanza kuita Ben McCarthy. Kila kitu iko na time.
Niko na time.
Unaona? Kuna time Bracha hata wewe ulikuwa na hizi microphone mbili. Ulikuwa unanihoji na simu ya lipa mdogo. So unaona saizi penye umefika, uko na paka studio. So everything have its own time. Hata mimi kuna wakati ulikuwa unaniona kila siku.
Haukuwa na kitambi.
But saizi unaona lazima utume email, unitumie mapesa ya mafuta, utume bodyguard. Yeah, cause security pia matter ndio nikuje. So unaona things change.
Naona leo hata background
Saizi siwezi kaa tu na wewe bila bodyguard, ukininyonga wewe.
Siwezi kakunyonga.
Unafikianga unanitakia mazuri umbwa hii. You want to kill me.
Lewiso, tuko show.
Sasa tuko show lakini si ndio kama Umetuma fare.
Why would I do that? Withdraw your statement. Why would I kill you?
Ya, si ile kitambo unaweza tumwa hata na maex wangu. Nyonga yeye aliniacha na akona pesa na sina. Yeah, na by the way ame improve. Sasa siku hizi tafadhali mkuje Brachoadee TV kuna paka nini? Unaweza nyonya coke. Congratulations.
Haya, Papa Lewiso, before najua mko na game on Saturday.
Na Shabana.
Before tuende kwa Shabana, nataka uniambie
Ayega kibo gwango nywele.
Before tuende hapo.
Yes.
Najua hii ni story utaki kusikia, but BB Bread iliwapiga. BB Bread ilipiga AFC Leopard.
Yeah.
Na hii ni timu inacheza regional league.
Wacha nikwambie.
Unaweza sema nini?
Wacha nikwambie Bracho. Hapo kwa BB Bread mimi sikufichi. Coach mwenyewe alisema tu ya kwamba hawa watu wenye wanakaa kwa bench pia wao ulipwa. Unanipata? So hakuna haja wawekenge tu makende hapa kwa bench na waechi cheza. So wakapewa chance. Na walicheza tu stupidity. Sasa hata wewe Bracho unajua umezoeanga mechi ikiwa draw. Imagine umepewa ikiwa 1-0 uta nini aje?
Mnaweza fight. Game ni 90.
Game ni 90 lakini umepewa ukiwa kwa 70 bro. Utafight ukitaka wapi na unacheza na Maragoli ndiye amesimama nyuma yako na wewe ndio umeletwa dakika 7. Bracho wewe unajua unakulanga vitu fresh utakangi mtu ameza. So huwezi elewa. So that was the problem. Kocha hana makosa. Makosa ni watu wenye walipewa time waonyeshe nguvu yao. Kumbe walilala umoja. Walicheza hakuna.
Kwani Umoja kuna nini wachezaji wako?
Watu wanatumwa huku Umoja na Uhuru Bag bro, wewe hujui. To lose. No, watu wanatumwa Umoja na Uhuru Bag ndugu yangu.
So
unaenda kwa mshosho na kupea endea mayai mbili na sukuma. Ukikata hivyo ndio venye unakutana manguo kwa dirisha.
Lewiso, wacha tu
Penalty. Hiyo ni penalty pigwe.
Imeingia.
Imeingia.
Lewiso, tuongelelee Lawrence Juma. Amekuwa out for long na sahii hatujamuona kwa action.
Ilikuwa injury.
Ako injury.
Ilikuwa injury.
Unadhani mna miss hapo kidogo at least?
No, Lawrence si mbaya. Pia ni mjamaa ako na experience. Amechezea Gor. Lakini sasa unajua pia kuna time ikifika. Kama hujafukuzwa na uko hapo umetulia, iko tu sawa, but tunaona space yake pia tunaweza toa nani?
But ni injury tu unaona imemweka
I think ni injury. Lawrence ako sawa. Huyo ni mtu ako na experience bro. Lawi ako sawa.
Haya, kuna fan anaitwa Dadise nilimwona juzi akicriticize wachezaji wenye wanafaa kufukuzwa, anasaini wachezaji wake ati huyu anafaa kukuja.
Dadise ni nani?
Haujui Dadise ni fan mkubwa sana pale Facebook, naonanga akifanya vitu zake. Alisema after hiyo game ya BB Bread alifukuza wachezaji, niliona huyu anafaa kuenda, mnafaa mbaki na Onyona.
No, Dadise ako sawa. Unaona kwa hiyo bench si kuenda. We are as one family. Au ma players ni watu wetu. Saizi hatufukuzi. Unaona Bracho, hata wewe kuna time ulikuwa mbaya. Ikiisha si ati unafukuzwa. Ni ukweli Dadise ako right. Kuna ma players wenye nafaa turudishe wakwe kwa staff room. Au fukuzi unampea kazi kwa ofisi. Cause unaona kama Wendo. Wendo unamfukuza aende wapi na huyo ni kijana wa hapa. Wendo sasa yeye anaweza pewa ball boys.
Captain.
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 Captain mambo mbaya huyo jamaa amenyorosha watu. Kiuno ndimechoka sasa. No, Ah, huyo ni moto.
Kuna titles mingi
Unasikia nikwambia ni moto. Sasa watu kama hao ni watu wako na experience, unafukuza enda wapi? Huyo anabaki hapo kama majembe. Sawa.
Lewiso, Saturday mnacheza na Wakisii.
Yeah. Wakisii.
Na hii ni game yenye
Haina pressure, kitu ya kwanza.
Iko na pressure in that Kwa mafans wako na pressure.
Kwako maybe. Mafans wa wapi?
Wa Tore Bobe wako na pressure, lazima wa win against Gor Mahia. Gor Mahia pia wako na pressure. Mlienda Kisii mkafanyiwa ile kitu.
Ah, saa hii baba alisema tujifunze kusamee watu. So this is one family. Sisi kama fans wa Gor, saizi hakuna kitu tunafightia. Kikombe ilishaenda, saizi tuna focus na suti. Venye tunashona masuti za parade. Sisi mambo na fighting whatever, we are very mature enough, si ndio? Very very mature. Mafans wakuje kwa uwanja. Kitu inaletanga hizi mavurugu ni kuto watu ku keep time. Kuja mapema, unajua vizuri Gor na Shabana itajaa gate. Haja gani ngoje upigwe tear gas hapa?
Wanakujanga kama branch. Siku hizi si unajua watu wako na branch.
Unajua wanakuja ile design FC basi tano na wanavuruga, unaona?
FC wanatoka mbali, Kakamega wakikuja Nairobi.
Kakamega ya wapi?
Na Funyula na Busia yote.
Kwani Kisii ndio karibu?
Kisii ni 7 hours.
Sawa, so ukiniuliza acha kunitajia mambo FC. So Bracho, mafans wakuje kwa uwanja mapema kupeana kazi rahisi. Si usingoja hapa kwa gate, kuna hawa watu sijui wanataka kuingia bure juu wako na ngoma, sijui kuna hii kikundi, sijui chairman wao alishalipa, ija confirmiwa. Unaona hizo ndio vitu. Kama mnajua mko na group nishalipwa, si mkuje mapema to avoid hizo vurugu za hapo. Alafu wakishaingia kwa uwanja watu watulie waone ngozi. Eh? Unajua hii game ya Shabana hiyo ni warning kwa FC. Hii yenye tunaenda kupiga hii Shabana. Yeah.
Hey, nice. Haya, wacha tuongelelee timu yenyu iko imekuwa na mafans mostly. Tumeona Jaro amenyoroshwa pale, tumeona timu Doktaya ako na kikosi yake. Sahii grau tulizoyanga watu wanaimba wanapiga ngoma place moja. Sahii ngoma iko east na west. Unaweza ongelelea hiyo?
Mimi naweza sema hivi, tamani kitu mbaya. Unaona? Bracho hapa saa hizi tuko wawili. Hakuna venye unaweza tumiwa thao na unapotea nayo. Alafu nani mimi na wewe tumefaitia. Unaona hiyo picha ni mbaya. Kuna either way mtu alipewa do na those big fish akauma. The same sindano ikarudi huko. Unaona? Sasa taya venye do iliingia, yeye alisema yeye akuli na ma big fish ati wenye walimconnect. Yeye aliamua anapea wenye wanaimba nini hizo ngoma zitengene.
Zitengene.
Sasa unaona? Sasa juu wewe ulinipeleka huko, wewe umejam na mimi.
Oh.
Ati upenye ulinipeleka nimepewa 200K. Sijui kama unanipata.
Nakuelewa.
Mimi niliboost kwa watu wangu. Unanipata? Mangoma nini hizo vitu zenye hatuna icheze hapo. Wewe umekuja umejam na mimi ati mbona sikuleta, na tumekuanga tukienda wewe ukipewa sisi hatuongei. Unaona? Sasa hiyo ndio ilikuwa challenge, lakini ile ya Jaro iko na wiki itazima. Ile ya Taya ile ni juogi, you know juogi?
Yeah, juogi.
Ile ni juogi. Si hata unaionanga iko na wave. Hii ya Jaro hii ni ya hizi pesa za mkono. Unaona? Na ukishakuwa fan mwenye umekomaa, wachana na watoto. Jara alikuwa na wakati wake ikapita. Unaona? Hata mimi nilikuwa na wakati wangu. Nilikuwa nakuja game, niko na bike nimeweka rangi nini kila kitu, go helmet go, vitu zinaenda zikimove. So Jaro yeye shida hata si ati 001, sisi hatutambui hizo mambo na sijui number one fan. Mpaka ule mtu wa chini bado ni fan wa Gor.
Wa Gor.
Tena atakuwa fan hata kunishinda juu utapata maybe mimi sijalipa gate. Lakini ule amekuja akalipa gate, si amejenga team. So pale hakuna ati fan number one, kila mtu ni fan.
Amejenga team.
Unaona? In case kama ulitengeneza jina na mavazi, pikipiki umepaka, hiyo kitu kila kitu iko na time yake. Jaro ni fan wetu, tunamheshimu, kuna mali amesaidia Gor. Ile kitu yenye akubali uzee sasa inaingia.
Inaingia.
I respect uzee, na yeye pia mwenyewe alijiharibia. Wakati alianza hizi maokoto, yeye aliona VIP ndio mahali paku na kukuwa nakaa VIP.
Pakukaa.
Unajua, amekuja kugundua late kama kusha.